Wangapi mko live? Eh? Vyombo gani bwana mtaje? Aha. Okay. Okay. Polepole yuko wapi? Ya, mwambie basi tu. Mwake ndiye ana statement. Mwake tuna taarifa ya kikao cha leo na tuna wageni ambao tutawatambulisha, na vyote vina uzito ambao tunadhani unakiimarisha chama chetu. Kwa mtuvumilie kidogo eh? Maana nilikuja kusudi tumewaita ili tuweze kuwasiliana na wananchi na wana CCM kupitia kwenu, na tuna taarifa za aina mbili. Kubwa ni inayohusiana na kikao chetu cha leo cha kamati maalum ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, na taarifa hiyo ataisoma ndugu Polepole neno kwa neno ili muweze kuifikisha kwa wananchi na wana CCM kama ilivyotayarishwa na kwa mujibu wa maelekezo ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Sehemu ya pili, baada ya taarifa hiyo kusomwa, tutawatambulisha wageni walioko mbele yenu hapa, wageni watano. Kulia kwangu wako wanne na mwisho kule ni mgeni watano. Hawa ni wageni muhimu sana ndani ya chama, wamekuja hapa kunisalimia na kuleta ujumbe kwa wana CCM na Watanzania ambao wao wenyewe wataueleza baada ya kujitambulisha. Kwa hiyo nimkaribishe ndugu Polepole aweze kuisoma taarifa hiyo kama ilivyoandaliwa. Karibu.
Asante sana. Hapa anatosha. Hapa hapa tunatosha.
Wewe njoo kae hapa tu kwa hicho cheo usichukue, lakini
Asante, nashukuru. Hapa.
kalia kiti tu.
Asante sana. Asante sana ndugu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Bashiru Ali. Kama ambavyo umeeleza, napenda kuleta kwenu taarifa kwa umma ya kikao cha kamati kuu maalum ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi ambacho kimefanyika siku ya leo tarehe 12 hapa katika ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinapenda kujulisha umma wa wana CCM na Watanzania kwamba kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa imeketi leo chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ambacho kimeketi leo, pamoja na mambo mengine, kimepokea taarifa zifuatazo. Moja, kamati kuu imepokea maandalizi ya mwelekeo wa sera za CCM kwa mwaka 2020-2030 na uandishi wa ilani ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambayo itakuwa mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Kamati kuu imepokea taarifa ya maendeleo ya uandishi wa waraka huu muhimu wa kisera na kujiridhisha na kazi nzuri ambayo imekwisha kufanyika mpaka ngazi ya rasimu. Kamati kuu pia imepitia zoezi la uandishi wa ilani ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kuagiza maoni ya wadau mbalimbali kujumuishwa na kuzingatia ratiba ya kukamilisha uandishi wake ili vikao vya chama vifanye uamuzi na kupitisha. Mbili, ni kuhusu maombi ya kujiunga na wanachama wa CCM Kutoka kwa ndugu Frederick Tluway Sumaye. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea taarifa ya maombi ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi kutoka kwa ndugu Frederick Tluway Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu. Sambamba na hilo, Kamati Kuu imepongeza kazi nzuri inayofanywa na chama na serikali ambayo imekiletea chama heshima kubwa na ukubalifu kwa umma wa wananchi, wanachama na viongozi wa vyama vingine vya siasa. Kikao kimempongeza ndugu Sumaye kwa uamuzi wake na kimeelekeza utaratibu wa kujiunga rasmi katika chama ufuatwe kwa mujibu wa katiba ya CCM. Tatu, taarifa ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu. Kamati Kuu imepokea taarifa ya awali kutoka kwa kamati ya usalama na maadili juu ya utekelezaji wa azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa katika kikao chake cha mwezi Desemba mwaka 2019 jijini Mwanza kuhusu kuwaita na kuwahoji wanachama watatu ambao ni ndugu Yusuf Makamba, ndugu Abdurahmani Kinana na ndugu Bernard Membe, ambao wote wamekwisha kufika mbele ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu inayoongozwa na mzee Philip Mangula, makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Kamati Kuu imetoa siku 7 kwa kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu chini ya mzee Mangula kukamilisha taarifa inayowahusu wanachama hawa watatu na kuiwasilisha katika vikao husika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kusikiliza. Karibu ndugu Katibu Mkuu.
Sasa tuanze na hili ambalo limesomwa na taarifa hii naomba nadhani isambazwe na imeshaendelea kusambazwa. Teknolojia ni rafiki sana siku hizi, itakuwa imesambaa dunia nzima. Na mimi nawashukuru pia na nyinyi kama mko mbashara, wananchi waweze na wana CCM waweze kuipokea. Sasa niombe maswali kabla hatujaingia kwa kuwakaribisha wageni wetu walioko mbele yetu, kama yapo. Nawashukuruni sana, hakuna maswali, taarifa yenyewe inajieleza. Hakuna maswali, sawa? Naam.
Naam. Mimi naitwa Andrew Msechu, naandikia gazeti la Mtanzania.
Nani?
Andrew Msechu, naandikia gazeti la Mtanzania.
Ndio. Ndio.
Ya, labda ningependa tu kujua katika haya mambo ambayo kamati kuu ya halmashauri kuu imepokea hii taarifa ya kuhojiwa kwa hawa viongozi watatu wa chama, wawili na alikuwa waziri wa mambo ya nje zamani. Baada ya kuhojiwa na kamati kuu imetoa siku 7 kama ulivyosema.
Ni baada ya siku 7 kamati ya Mzee Mangula itatumia taratibu ndani ya chama kuwasilisha kwenye vikao ili isomwe, ijadiliwe na maamuzi yafanyike. Asante. Nawashukuruni sana, nadhani nakupongeza sana pia kwamba umeeleweka vizuri. Sasa mbele yenu pia kuna wageni hapa, watajitambulisha wao wenyewe. Hawa wageni wamekuja hapa ofisini kuja kutueleza nia yao ya kujiunga na chama chetu baada ya kuamua wao wenyewe kwa sababu watakazozitaja wao wenyewe. Na mimi kama katibu mkuu ndani ya chama chetu, kila anapopatikana mwanachama mpya, nguvu zetu na uwezo wetu wa kushindana na kuendelea kuiongoza nchi yetu na serikali zake mbili vinaongezeka. Na ninayo furaha kusema kwamba ninao Watanzania watano ambao wanakusudia baada ya kufuata utaratibu kwa mujibu wa katiba ya chama kujiunga Katika Chama cha Mapinduzi. Naomba sasa mmoja wao aeleze ni akina nani na awatambulishe wengine, na baada ya hao wote kutambulishwa na huyo mmoja wao ambaye atawawakilisha, na wenyewe wanaweza wakasalimia wakasema kidogo, tukamaliza mkutano wetu. Karibu anayeweza kuzungumza. Karibu. Jitambulisheni, endelea bwana katibu.
Asante ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa jina naitwa Hamisi Rashid Hamisi, ni diwani wa kata ya Gungu manispaa ya Kigoma Ujiji, ambaye nilikuwa katibu wa madiwani wa chama cha ACT Wazalendo ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Na hawa nilioambatana nao ni waheshimiwa wenzangu ambao wote wanatokana na chama kimoja, ambao na wao pia tutawapa fursa kila mmoja aongee kwa nafasi yake na ataeleza kwa kifupi kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwa kifupi, kwa ujumla wetu sisi wote hapa tuko mbele yenu waandishi wa habari, tulikuwa ni waheshimiwa madiwani na tumekuja hapa kwa niaba ya kuweza kuondoa, yani kueleza uhalisia wa kile tulichonacho ndani ya nafsi zetu. Kwa kifupi, tumehama kwenye chama chetu cha awali ambacho kilikuwa ni chama cha ACT Wazalendo kuja kwenye chama kipya kwa niaba ya kuunga juhudi ambazo zinaendelea katika nchi yetu ambazo kila mmoja hapaswi kuelezwa. Tulidhamiria kwa nafsi zetu wenyewe na tukaridhiana na wenzangu, tukakubaliana kwamba jambo hili ni jambo jema ili tuweze kusongesha mustakabali wa nchi yetu, ili tutoke sehemu moja tulipokuwa na tuweze kuleta maendeleo ya nchi yetu kwa ushirikiano wa pamoja kama wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira yetu ambayo imetutoa katika chama chetu cha zamani ambacho ni ACT Wazalendo na kuweza kuungana na Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama chetu kipya. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Hamisi Rashid Hamisi, ni diwani wa kata ya Gungu, manispaa ya Kigoma Ujiji.
Waliobaki mnaweza mkajitambulisha tu, nadhani ameshasema kwa niaba.
Ni kujitambulisha tu majina na kata zetu zinatosha.
Asante Katibu Mkuu, Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Mimi naitwa Hamdun Nassor, nilikuwa diwani wa kata Kasingirima, manispaa ya Kigoma Ujiji kupitia chama cha ACT Wazalendo. Nimerudi nyumbani kumenoga jamani, na hakuna cha kushangaza kwa sababu kila mtu anaona, na mzalendo yote lazima itumikie nchi yake kwa uadilifu na uaminifu, sio kuisaliti nchi yake. Kwa hiyo mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kwamba nimerudi CCM kwa sababu CCM kumenoga na nafurahishwa na naendelezwa na sera za rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tutashirikiana naye jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokujalia. Asanteni sana waandishi wa habari.
CCM oye! Kwa majina naitwa Fuadi Sefu, diwani wa kata ya Kasimbu, manispaa ya Kigoma Ujiji. Ndugu katibu mkuu, ndugu katibu wa itikadi na uenezi, binafsi bila kushawishiwa na mtu yoyote, nimeamua kutoka chama cha ACT Wazalendo na kujivua nyadhifa zote zilizonazo ndani ya chama cha ACT Wazalendo na kujiunga Chama cha Mapinduzi CCM kwa dhamira kuu moja. Ni mwendawazimu peke yake ambaye anaweza akaendelea kuwa mpinzani katika nchi ya Tanzania, kwa sababu lengo la kuwa mpinzani ni kutafuta maendeleo, maendeleo ambayo yanafanywa na serikali ya CCM Chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwenye macho anaona, mwenye masikio anasikia. Kwa kifupi, niko hapa makao makuu ya chama kwa lengo moja la kutangaza rasmi nimejiunga na Chama cha Mapinduzi. Asanteni.
Ndugu katibu mkuu, katibu mwenezi, ndugu wanahabari, habari za jioni. Mimi kwa jina naitwa Ismaili Mahamudu Huseni, ni diwani wa kata ya Kagera kupitia chama cha ACT Wazalendo, ambaye kwa sasa hivi kwa hiari yangu mimi mwenyewe nimeona niombe fursa ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio naona kwamba kuna njia au ndio chama ambacho naona pekee chenye nguvu na chenye kuweza kuibadilisha nchi yetu na ambacho kimejipambanua kwa dhati kabisa kwamba na tunaona kwa macho mpaka sasa hivi kwamba ni chama ambacho kimeibadilisha nchi yetu kwa kiasi kikubwa, kimetuletea maendeleo makubwa, na kwa kweli nimeona kwamba nijiunge, niombe kwamba nijiunge ili kuweza kuangalia na mimi naweza kuingia kwenye utendaji, kwa sababu tunapokuwa wapinzani tunakuwa ni watu wa kulalamika siku zote. Kwa hiyo unapojiunga huku naenda kuwa mtendaji, ambapo kimsingi nitaweza kuwa miongoni mwa watu ambao nitakuwa naitendea haki nchi yangu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niombe katibu mkuu kwa ukarimu wako unipokee ili niweze kuwa mwanachama wako mtiifu na ambaye nitaenda kukitumikia chama kwa moyo wangu wote, lengo kuhakikisha kabisa tunaweza tukashinda uchaguzi ujao kwa kishindo katika maeneo yetu ambayo tunaishi, ili kuweza kuhakikisha kwamba sisi tunaweza kuongoza na kuibadilisha nchi yetu. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Kumbe kuwa wa mwisho nzuri sana, umefanya summary nzuri tu. Bado moja? Aha. Ameongezeka, ni furahi au ni wale wale watano?
Ndugu katibu mkuu, ndugu katibu mwenezi, mimi naitwa Musa Jumanne Ngongolwa maarufu Ndege Boy. Niko hapa kwa kazi moja tu. Nipo hapa kwa ajili ya kutangaza rasmi kwenye vyombo vya habari kwamba kuanzia leo, tarehe ya leo, nimevua vyeo vyangu vyote ambavyo nilivyokuwa navyo katika chama cha ACT Wazalendo kwa sababu nimeridhishwa na mwenendo na ahadi za Mheshimiwa Rais mbalimbali alizokuwa akizitoa. Kwa mfano, alipofanya ziara ya mkoa wa Katavi aliahidi tarehe 1 ndege itatua na ndege ilitua. Lakini si hivyo, nimeridhishwa na mwenendo kwa sababu anatoa fursa za kiuongozi kwa vijana kama anavyomuona ndugu yangu mpambanaji Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Katavi ndugu Juma Homera anapopambana na umri mdogo, lakini chama kimwamini. Ni vyama vichache ambavyo vinaweza kutoa fursa ya kuamini vijana na kuwapa nafasi kubwa ya kiutumishi kama alivyo Mheshimiwa Juma Homera. Nakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kunipokea, na mimi niseme ni jeshi jipya, nitapambana kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashika dola na kinaendelea kutawala nchi ya Tanzania kwa amani na kudumisha amani, na Chama cha Mapinduzi kiendelee kudumu na kidumu zaidi.
Ulikuwa diwani wa kata gani?
Asanteni sana. Mimi ni diwani wa kata ya Kipampa, manispaa ya Kigoma Ujiji. Nawashukuruni sana.
Nadhani tumemaliza jamani. Tunawashukuruni sana sana sana. Wote Kigoma ulikuwa usijua. Haya bwana.
Nishampa huyo. Nisogea.
Naomba wangekuja huku wengine
Niongee. Simama hapa, mimi nisimame hapa.
Tanzania oye!
Oye.
CCM oye!
Oye.
Asanteni sana.
Shukrani.
Yaani sijui kama
Hiyo ikiwa inakamilika
Pole pole unakimbia mkono wangu.
na wageni kwanza.
Wageni kwanza, alafu wenyeji baadaye.
Haya jamani, asanteni.